Maji wanafunzi wanaporejea shuleni baada ya likizo fupi ya muhula wa pili, wazazi wanataka serikali kuhakikisha wanao wana usalama wanaporejea shuleni kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z humu nchini. Wazazi hao sasa wanataka maafisa wa polisi kutumwa kwenye shule wanaoenda wanafunzi ili kuweka ulinzi.
Ni harakati tu za wazazi kuhakikisha wanarejesha wanao shuleni muhula huu wa pili, kila mmoja akitafuta jinsi mwanawe atafika shuleni akiwa salama. Baadhi ya wazazi mjini Kakamega wamesema wanapitia hali ngumu ya kimaisha, wakidai kuwa maandamano ya wiki jana yaliathiri biashara yao ambayo wamekuwa wakiendesha ili kupata karo ya shule. Hivyo wakataka serikali pamoja na makundi husika kuketi chini na kuweza kuelewana posa kuwe na amani nchini.
Unapata ya kwamba wazazi wengine sisi ni wafanyabiashara, mpaka tuende tutafute ndio tusomeshe hao watoto, na hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo. Na president wetu alisema ya kwamba ataangalia hustlers. Tunashukuru kwa sababu kuna mikopo ambayo anatupatia, lakini unapata ya kwamba sasa wakati wa maandamano uko kwa nyumba na inabidi ulipe hiyo deni. Sasa utafanyaje kazi ulipe hiyo deni ile hali vitu vinaharibika? Unapata ya kwamba wengine unauza omena imeibiwa, kila kitu kimeenda, matunda hakuna, na hiyo ndio kazi ambayo uko naye.
Wazazi hatuna pesa, ndio hiyo maandamano, watu wa jua kali tunakuwa affected, tunafunga biashara kwa sababu ya maandamano.
Bidhaa za watoto kurudi shuleni ni ghali sana.
Wanasema kuwa wanarejesha wanao shuleni japo wakiwa na wasiwasi kubwa kuhusu usalama wao kutokana na makundi ya vijana hao ambao wanaendelea kutishia kuendeleza maandamano ya kupinga serikali.
Kama kutakuwa na maandamano kesho, tunaomba serikali yetu ituwekee maaskari kwa shule zetu ndio watoto wetu wawe salama. To make sure that no, nothing will happen to our babies tomorrow and on Thursday.
Atupe security kwa mashule ya kulinda hao watoto wetu. Hii maandamano inaweza affect sababu ikiwa hata makaunti zimekuwa affected, hata MPs wenyewe wanatishiwa. Sasa wanafunzi wao ni nani?
Na niko na wasiwasi, ingawa nimeamua ya kwamba mtoto wangu aende shuleni, lakini niko na wasiwasi kwa sababu sijui wakati mtoto ataenda shuleni atakuwa salama.
Maandamano ikafikia wanafunzi wakajeruhiwa ama wakapata na madhara fulani, lakini tunaomba isipatikane hivyo, tunaomba utulivu na amani.
Haya yanajiri viongozi kadhaa wakiendelea kujitokeza na kuomba vijana hao kukubali kufanya mazungumzo na serikali, japo wameshikilia kamwe hawatakubali.
Hivi leo nimeona kuna watoto wengi sana wakiwa wanaenda shule kuanzia jana Jumamosi, na wengine wazazi wameandikiwa mambo na barua kwa ile WhatsApp wakisema kwamba watoto waende shule leo na Wednesday, kumaanisha Tuesday bado tutakuwa na ile mshike mshike ya maandamano. Wazazi wengi hawatawaachilia watoto kwenda shule, watawaachilia pengine the following day. Ya, ningeliomba serikali kama ni vizuri pia shule zingine pia sipewe security.
Rais ana neno ambao itatuendesha mbele. Kuna wale wanaandamana kwa ukweli na kuna wengine wanapitia ndani kuingia kwa nyumba za watu kubomoa matuka.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Mdunde.